Yes, I greetings watu wangu, mko vipi? Hoping that uko fiti wherever una watch hii episode yetu. Season bado tukiwa kwenye season 2. Sasa hii tunakimbia kwenye episode ya 16 ya season 2. Nashukuru sana for your support. Hiyo view yako jo inachangia pakubwa sana. Yaman, na everyone mwenye amekuwa na support yake kwa hii story za Roots kwanza tu time tulianza huko huko mwanzo mwanzo, na give thanks tu sana sana. Yaman, story ni kibao hadi unashindwa anze na gani, tuanze na Obado tukuje na Ojwang. Yes, ulicheki jana Obado jo alienda ndani. Yap. Koti ilimpata kwamba ako guilty, alihusika, aliplan, alifacilitate kumadwa kwa Sharon Otieno wazee. Okay, wasee wanasema justice nini, ila magirl child mnafaa mkae rada juu mchezo ndogo ndogo kama hii unabaki umepoteza maisha yako bure sababu ya maybe ni tamaa. Juu ukiangalia organization ama ile pali game ilikuwa inachezwa, kulikuwa na self interest. Juu kama Sharon alikuwa na hazi na watoi, madha ya Sharon alikuwa anajua Sharon amemarika, lakini still alimkataza Jojojo, yani hakumkataza asimingle na Obado. Okay, so bado na wase wake wawili wametupwa ndani. Saa sijui kama ita act kweli watakaa ndani ama juu ya do watenda tu kama mahali fiti for some years, ama Obado pia anaweza achiliwa alafu atoke nje ya country. Najua ukiwa na do kila kitu iko possible. Kwanza Kenya, kama una do ukiwa pale mahakamani na una hela, life ni hell. Lakini kama uko na do ati former governor, huwezi niambia hakusunda za kujitoa. Kitu niko sure ataachiliwa chini ya maji aende nchi ingine, ama tu atakae chini ya maji, unaelewa? Kae tu chini ya maji that nyinyi mtakuwa mnajua Obado alishikwa na wase wake. Yaman, yaman. Pia ni fiti wakati kesi zingine zinaamuliwa kwa favor ya mwananchi, yani kulingana na vile kalienda. Yaman, hiyo koti ilipata Obado na wajamaa wake wawili wa mkono kuwa hao walifacilitate kumadwa kwake Sharon. Same time tukiwa tu pale kotini ya Ojwang inalipuka kulipuka mbaya. Albert Ojwang ule mwenye pia magava walimuabduct kwake huko side za Homa Bay na wakaacha local police station hapo direct mpaka mtaani wakamdrop Central. Alafu mnajua pale vile kalienda mazigizaga zogozogo, Yutman atakajibonda kwa ukuta hadi akadai. Yaani umeshikwa kutoka kaunti ingine Homa Bay, unajua ndio usafiri hadi Nairobi, alafu uko kwa mikono ya ma-DCI. Kwanza hata huwezi jigonga mahali, hata una nguvu ya, yani una nguvu yoyote ya kufanya nini, ya kujibonda bonda, ila CCTV footage ambazo zilipresentiwa pale kotini man, zilishow makarao wa Central Police walihusiana na watu ambayo tujui kama ni makarao ama hao ndio magoons ama hao ndio mahit kila wa gava wana come in na wana dhulumu yule youth vibaya sana vibaya, hadi unacheki msana toka kwa ile sela akiwa na madamu kwa mkono, yani kumaanisha alikipata. Then kuna witness alisema it wasn't meant Ojwang amadwe, yani ilikuwa tu apigwe kichapo cha kumpeleka hosi, then wale watu wa mkono waliitwa wali overdo, waligonga youth vibaya sana, na hata kuna allegation ya kwamba walimsodomize. Hii ni mbaya man, hii ni mbaya sana yeah man. Mayouth mkuwe rada, hata na vitu mna post na vitu mnabonga, tukae rada sana. Na ya mzee mzima Albert Ojwang ni baada ya ni ule Eliud Lagat ama Eliud nani, huyu IG, hao ndo alikama akadai huyu youth anawachafulia jina ya kwamba wako kwenye corruption ya hali ya juu. Yuta alikuwa amewadig vizuri, alikuwa amewadig vizuri. Hata mimi naona alikuwa anawaoshea jina, juu tulikuwa tunaanza kuwa ng'ama wase vipoa sana.
Yeah man. Sasa hao waka notice ya kwamba the more huyu youth anazidi kukaa hapa, ndio the more anafanya nini, anawa expose vibaya. So waka kumabduct kutoka kule Moshadha, wakaenda naye mjini na wakamurder youth. Mliona kenye ilifuatia? Wazazi wake Ojwang walilia, Orizo akawapatia milioni 2 wakatulia. So shameful. Lakini sasa ile bado Wakenya wote still wanamourn kifo ya huyo youth. Na wazazi wa mayouth wengi wanapenda sana kukulia mayouth wao. So cheki kama Buda Albert alipigwa tu mita 2 akasahau mtoi wake, akasahau hata akasahau huu ni product ya inchi, inchi ina mourn youth. Ye alieka zile do kwa mfuko, alafu tena baadaye akaanza kucomplain complain. Mayouth alimwambia ni aje, we jipange. Unaona? So ni high time mayouth both, ukiangalia hizi kesi mbili nimepresent ya Obado na ya hii ya Ojwang, ya Sharon na Ojwang, zina attack mayouth. Wacheki side ya Obado, wewe unakula na mheshimiwa sahani moja, unajifunika blanketi na mheshimiwa kitanda moja, alafu unataka kumexpose huko outside, atakumurder, atakumurder. Na from beginning tu hati kesi inge take long, Obado alikuwa tu ashikwe hiyo wiki yenye Sharon alikuwa amefanya nini, amededi. Lakini juu ya do ati innocent till proven guilty, hiyo iwezi work kwa mtu kama mimi. Mi ndakuaga innocent till proven guilty nikiwa remand, nikiwa rumandi. Hata kesi itapigwa 4 years, 10 years nikiwa rumandi. Lakini watu kama kina Obado wamekula nini Rongo, wamekula Homa Bay huko Rongo kokote, Obado ndiye amekula nini magold huko. Obado alileta wa China chini ya maji wakamuestablishia, then Machinese wakakamwa wakachujwa. Machinese wote ambao wakuwaga na vyeti halisi wakachujwa. Unaona? Na story ya Sharon nayo, tamaa mingi pia mademu ache mazee. Atufurahia ati sasa kesi imeamuliwa ati oh, Obado aende ndani. Obado anaenda tu ndani kukastarehe. Do zote zenye aliiba Homa Bay zitakuwa zinamlishanga tu akiwa ndani. Huyu ni mtu ataletiwa gazeti huko ndani. Sharon naye hatawahi kuwa. Itabaki tu ni storia. Nakumbuka nikienda side za Rongo naonyeshwa ile fore yenye alitupwa, ati unacheki fore hapa ndio Sharon alitupwa. Yaani hata si fore, ni school forest, shule za miti, yani shule za miti, miti za chuo, miti za Rongo Uni, si fore. Unajua ukitupwa mahali kama Kakamega Forest huko ndio tunaona yenyewe alitupwa fore. Alitupwa tu kando ya shule yao. Kando ya shule yao. Tamaa mingi pia madem tuachane nao. Wewe unajua umemarika na uko na mzae. Na pia huwezi niambie time yote ati huyo boy mwenye anaishi azia Sharon hakuwa anajua ati Sharon anadig kwa nani? Kwa governor. He knew man. Hii alijua. Juu kama hata Sharon mwenyewe alikuwa anaweza post ati amebeba mimba ya governor. Anataka kuniambia time yote hakuwa anajua mtu wake ako na ball? Hakuwa anajua. Tusikule tu za watu wengine, kuna zingine zitatumurder. Madem. Sasa ndio bado kweli kesi imemlalia, ako sahi nini rumandi mpaka 21 days, sijui ndio nini fanyike fanyike. Lakini still hiyo haitupii guarantee ya kwamba huyu msee anaenda ndani. Kumbuka huyu ni ex governor, madoo zenye ako nazo kucheat hiyo trials ni kibao, kucheat mpaka prison ni kibao. Tutakuwa nadhaningi alishikwa, kumbe maana ako Coast na ako nyumba yake ya Coast huko. The man pengine alibuy hata keja Uganda, hata TZ. Unajua kutoka Homa Bay to TZ ni karibu sana. Anaweza kuwa hata alivuka boda akabaisha ke huko, anaenda takas komfi huko. Na saizi Sharon naye hata waimuona tena, the unborn baby mwenye walimurder. So madem pia jo tukue kwa ile tukue rada mazee, tusikule tu kwa kila msee. Usifuate tu ukiona ati vinaelea ujue vimeundwa kutoka huko nyuma, na mwenye ameziunda ako na hasira.
Ako na hasira juu si ati Obado hakuwa amefanyia Sharon tu vitu. Ukienda hapo kando ya Rongo Uni kuna inaitwa ni inaitwa Sharon Hostel, but inaingia na hiyo jina Sharon Hostel. Alikuwa amemjengea tu hostel hapo hivyo twa macomrades wana nini, wana livicate ndani, they stay there, they pay. So tusitake tu pia mingi, tusitake pia mingi maze. Mingi zinatulead kwa vifo ndogo ndogo kama hizi, vifo vya aibu. Juu kifo ya Sharon ni kifo ya aibu. Unauliwa sababu ya tamaa, alafu Wakenya tunaanza kukupigania, tunaanza kwa mtandao, lakini saa zile ulikuwa una enjoy tamaa yako, no one was there. Hata sikuwa najua kuna dem anaitwa Sharon somewhere. Hata afadhali for the sake of Albert Ojwang kesi yake, yeye ana mado juu anatuchanua. Sharon, una mado juu ya tamaa yako, na ina go kwa ma girl child na hata maboy child ambao tunapenda kutoanisha hawa wasee watatu mada at the end of the day. Saa zile tunataka kuexpose, si madem pekee wana mado, hata maboys. Kwanza maboys yao ni chini ya maji, wana mado, wanatupwa kwa septic, wanasaulika. Yeah man, self interest zetu zisi to lead mpaka kwa devil himself. Na hizi ma social media thing, saa kidogo sha post, saa kidogo sha post, na kitu na post hata ina life threaten we mwenyewe. Mimi nakwambia hata kwa kesi ya Albert, nashukuru juu alikuwa ana highlight kitu yenye ina affect Kenya mzima. Ana madwa sababu ya Wakenya, ana madwa sababu ya corruption ambayo inafanya nini, imekithiri nchi yetu. Si sababu ya tamaa yake, si sababu ati alikuwa anakatia wife ya huyo man, si ati huyu man alikuwa, huyo karao huyo Eliud alikuwa anakatia wife yake. Ni ameexpose huyu msee kwa corruption ya hali ya juu, jamaa mwenye hata bado hajapia kotini. Yeye ndio mwenye hii kitu yote, yeye ndio mwenye jina yake ilichafuliwa, yeye ndiye aliorder huyu youth kukuwa arrested, lakini tukibonga sijamuona mahakamani. Kwani yaani ako ni immune inakaaje? Immune yake inakaaje? Nyaezi kamkustand kizimbani na aseme jina yake ilichafuliwa aje, yenye ilihitaji huyo youth kutoka Homa Bay mpaka Nairobi ndio jina yake isafishwe. Ilihitaji sabuni ya aina gani ndio jina yake isafishwe? Ilihitaji tu huyu youth ajibonde kwa ukuta dedi ndio jina yake ikuwe clean. Where is that man? Hata OCS wa Central lao wanafuatua walidandiwa kitambo. Juu hata hizo CCTV zinaonyesha wakichukua body, lifeless body, helpless body. Si ati huyo youth anatoka pale kwa sela akienda Mbagathi hospital akitembea ama hata akiwa supported. Amebebwa lifeless akitupwa kwa nini? Kwa cruiser. Alafu Wakenya tumekuanga tu mabonzo, sisi ni mabonzo. Vitu kama hizi huwa zinafanyika, tunakaa mtu tunabonga, inaisha. Haifai kuisha hivyo virahisi. Na sijasema ati tuende kwa street. Unajua mtu atasema, "Hey, Rootsman, unataka tuingie kwa street?" Bado sijasema tuende kwa street. Lakini haifai ati inaenda tu hivyo virahisi. Hao watu wanacheza na kesi pale kotini ni kama piki ponki, piki ponki, macho yako bana. Hizi ni life za wasee. Tomorrow ni wewe. Kwanza sema Gen Z vile mmejieka nyinyi ndio mnajua kutoa ukweli na kuchambua vitu. Kesho ni wewe. Tunasawa kina Rex Masai na wengine ambao hata hatuwezi mention, wenye hata tujui kabisa walifinywa na hata wazazi wao walishindwa, watoto waliendaga wapi. Hata mzazi bado anadhani mtoto wake ako Nairobi, kumbe mtoto alifinywa nyakati ya maandamano kitambo. Hiyo ndio nation tuna live in. Nation ya magoons, makatel, mamafia, mamadara. Yuta Kibonga anamadwa. Yuta Kibonga abduction. Na Ureza ana watch. Ureza ana watch, vice wake ana watch, speaker pia ana watch tu, ma MPs wana watch and Kenya as a whole pia wana watch tu. Sa zile mayouth wanakatwa slowly by slowly. Wengine sababu ya tamaa zao, Wengine sababu ya haki zao. Wengine magoons wanauliwa ni sababu ya tamaa zao. Hao wako kwa maandamano ya kuandamana against Wakenya ambao wanaandamana kwa rights zao. Alafu wale Wakenya wanajawa na ghadhabu, wanawashika, wanawalight fire. Unaona pale gava imetufikisha. Wametufikisha sasa ni enmity ya sisi wenyewe. Yaani linda mwananchi ikiwa north, linda ground ikiwa south, ni sisi wa nini wananchi tutakuwa tunapatana kwa ground, tunalimana vizuri, washindi wanaenda meeting. Washindi wanaenda side yao. So mayouth maze, tukae rada sana, tukae rada sana ni election inakam. Juu wengi mnaenda kumadwa. Wengi wanaenda kumadwa, whether position, whether nini proposition. Nakwambia mayouth mnaenda down this time around. Usidhani ati Ojwang ati imeisha hivyo yuko sawa. Ndio mayouth wanazidi kulost. Juzi Kisumu kuna wenye waliabductiwa mchana, mchana. Haijamaliza mwezi. Na wale wanapotea chini ya maji ni wengi, wenye hata itangazwi, wenye hata tuwajui wamepotezwa. So jaribu kuangalia kenye una post. Na sija kuingisha maji, sija kumwagia maji baridi ati sasa usituambie ukweli we youth. Pale uko uko na truth, we jua venye unaweza deliver hii truth kwa Wakenya. Jua venye unaweza deliver hii truth kwa Wakenya. Si lazima uipin pale kwa wall tuone tu ni Sailonde ameipin, alafu kesho kesho sasa hauko tena tupate hizo manini. Tucheze hawa wasee ki third web, tuingie third web, tu communicate na third web. Unanielewa? Tu communicate na third web huko ndani. Tutoke kwa hii second web tuende huko ndani. Tuanze kufanya communication bila them knowing. Because whenever we communicate, ndio tuna message yetu inaenda viral, but they wanakuwa rada. Whenever the youth wana communicate, whether ni opposition ama ni side ya serikali, hiyo message inaenda viral, hiyo side ingine inakuwa rada kufanya nini? Kuwastandisha, kuwastopisha. So this time around, youth to develop our own communication tool, our own communication means zenye tunaweza pitisha ujumbe yetu hata kama ni cost, bila gava kuwaga wana notice. Neri wa notice kesho. Tusiwaambie tu ati occupying State House next week. Wataenda weke huko jeshi na mamawe kwa mlango atapita. Tuwapige surprise. Tuwapige surprise, whether ni opposition ama ni proposition. Kama nataka kuwaingia, tutakuwa tunawapiga surprise. Sisi wenyewe tumejipanga, tumeamua ni siku fulani, lakini hao wasijue siku tunaenda ni siku, sababu tukitokezea hivi tunamadwa. Mkitokezea hivi tena itakuwa ni kesho, na tukienda complain nani aliuliwa hiyo siku tena, siku tunakuja complain wengine watatu wanauliwa. So matanga ilikuwa mtu mmoja, lakini vile tunaenda kumzika tunaongeza watu wengine wangapi? Wawili. For example, hii maandamano imekuwa Kakamega juzi, huyu mwanafunzi aliuliwa, ni wa Siga. Siku yenye alitolewa akienda kuzikwa, tulipoteza tena maisha ya watu wengine wanne. So vyema mimi ningeambia mayouth tujue venye pia tuna pass information from A to B. Tunahitaji hiyo information. We are living in the era of information and technology. So tutumie technology wise na hii information ifike mahali juu mayouth wako na gadgets ziko, sisi hakuna gadgets ziko. So tukijua tunaweza pitishaje message kwa mayouth to youth bila hizi mahawks kwa zinaangalia juu wakina Gachagua wanawaangalia tu kenye mna post. Mkishasema leo mko kadi, kesho unasikia pia wanasema wako kadi. Mkishasema ni kumwecheche, pia unasikia Mkalenjin amesema ni kumwecheche. Unaget? Sasa lazima tukue rada, lazima tuwe rada na communication yetu kama hatutaki kupoteza maisha vile tulipoteza Albert. Hata kama una dig into Orezo sikatai, lakini hiyo message ipite channel fulani, to develop hizo roots, tukuwe wajanja, Tudevelop njia zenye tutakuwa tunasambaza information yetu, hata kama tunaweza amua turudi basi, hata kama ni kianalog inaandikwa karatasi unapitisha gamse, ili tusikuwe tuna lose the source of information. Juu sasa information yenye mzee mzima Albert alikuwa nayo, nakwambia ni kama 20% yenye tuliget juu ndio hadi auliwe. Kuna information ni kama hata alikataa kutoa mbele ya wale makarao, ndio apigwe, ndio torture, ndio hadi wamsodomize. Si ile 20% yenye tuko nayo as a country. So watu ambao wako na hizi information, please, please jua venye hiyo message inaweza nifikia mimi na mimi nifikishe hiyo message kule Shivakala. Yani hiyo message isambae deep bila the source kumadwa. Ndio hata historia tukumbukange, unajua kumbe wewe ndio ulituchanuaga. Tusikukumbukange tu tulimadwa, tukue wajanja. The youths, I'm speaking to you, nyinyi ndio mko na hizi information, nyinyi ndio mnajua kucheza cheza na hizi mamtandao. Mamillennial wamelala, mamillennial walikuwa wanaambiwa nyamaza na wananyamaza, na washanyamaza na wametoshea kwa hizo viatu zao za kunyamaza. Magen Z mliamua kuspeak out na kudig into, msiache. Speak it out, but speak to the right people, speak to the right channel. Tusitegemee Facebook, Instagram ati zitatusaidia na X. Zingine pia zinatupeana juu au ma CID au mapleni nini nini wako pia kwa hizo vitu wanachangia, hey, tupatane kwanza, hata ndiye anairepost sawa. So to make sure tumewacheza blind, to make sure tumewacheza blind, si ati ndio tutoe Ruto, hapana, ndio to safeguard our country. Hii country inahitaji kupewa guard juu opposition yenyewe ni macon. Usidanganywe tu wako right. Opposition tu yenyewe vile iko hivyo, hawa sasa ni macon. Serikali yenyewe ni macon juu mwanasiasa ni yule yule, self interest yake ni ya lead. Atakwambia kenye atafanya, hata kama atakwambia teka njia yenye napita hadi heaven bila kuenda hell, atakwambia yoyote as long as wewe ufanye nini, umpatie kura, umpatie hiyo authority ya kugovern, authority ya kukurule, authority ya kukuibia, authority ya, unanielewa Kenya nasema? So we don't trust anyone. We don't trust anyone as long as he comes with the costume of a politician. We should not trust any, whether anaongea lugha yetu, whether anaongea hiyo lugha ingine, lazima atuoneshe without reasonable doubt ya kwamba he is there for people and for people only. Na until then, message zetu zisifly tu all over kwa Facebook. Kwa nini? Kwa nini? Let's develop a channel yenye hii message inaweza fika coast, hii message inaweza fika hata Ukraine, Russia, Uganda, hapa Kakamega, without au mahawks wa opposition na serikali kujua. They are riding on Gen Z. Everybody wants to ride on Gen Z. Whether ni slogan Gen Z ametoa, Rezo ana ride nayo. Unacheki pia akina Gachagua anaanza kuride nayo. Yaman. Kesi ya mzee mzima Ojwang bado haijaamuliwa. Lakini mayouth pali tuko, let's know how tuna pass message. Message information ni kitu moja vital, sababu tutakuja kuongea baadaye hiyo information, tutakuja kuitumia baadaye. So wewe mwenye uko na hiyo information, kwanza wewe ujue wewe ni precious thing, wewe ni gold, wewe ni kashada. Unaget, jiseal vizuri, jipackage vizuri, jihide. Bodi inaweza kuwa inakuja huku mbele, lakini watu wajue ya kwamba ni wewe uko na hiyo information. Usitake kutrend sababu hiyo information. Taka kusave hii trend yenye inaendelea, wrong information. Save our country. Usitake tu kutrend tupate viewers na likes. Utaziget leo na aswa kumade kesho, tutakuwa tumekulose. Save yourself for the case of tomorrow. Jueni mjanjes mpaka unaweza diga wasee account zao, unaweza jua jina yake ni nani ni nani. Tunakuhitaji. As long as you are watching this thing na unajua wewe ni mmoja wao mayouth ambao mko sharp, be careful. Yaman. Na madada, still nikimalizia, pia mkuwe careful. Mwache tamaa zenyu za ufala ufala.
Mnaona mwenzenyu tamaa zake ndogo ndogo, ati sababu aliona amebeba mimba ya kaunti aanze kubrag. Inamwona pale lilimpeleka. Yeah, man. Mi siwezi furahi ati koti imeamua ati ningefurahi kama angekuwa hai. Furaha yangu ni juu hata mlipe milioni ngapi hata haiwezi compensate for her life. Hiyo pesa mnaenda tu kukula wazazi huko ya, lakini life ya Sharon na life ya yule unborn hazitawahi kuwa compensated. Hakuna justice inaweza rudisha hiyo life, tusidanganyike. Sawa, naitwa One Rootsman. Till we link again tomorrow, same place, same time. We are coming from Amaica Media, Amaica Radio, Amaica TV. Don't forget to catch me each and every Thursday. There soap on Amaica Radio. I normally bring unto you sweet reggae session each and every Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Not forgetting saa usiku kutoka saa 1 mpaka mwendo wa saa ngapi? Saa 6 usiku, past saa 6 niko na madj wawili crucial, niko na S Republic na then pia niko na mzee mzima DJ Trevor au Tamraka, huwa tuna nice top kutoka saa 1 mpaka mida zake baadaye baadaye.